Vita vya pili vya dunia vilivyodumu kuanzia mwaka 1939 hadi 1945 kati ya Ujerumani, Italia, Japan na mataifa yaliyoshikamana na nchi hizo imeacha historia katika kisiwa cha Unguja baada ya ndege moja ya kivita ya Uingereza kuanguka katika eneo la Kichazi Muungoni huko Unguja. Mtumwa Saidi amefika eneo ambalo ndege hiyo ilianguka mwaka 1940 na kueleza inadaiwa ilitunguliwa, lakini baada ya marubani wake kuhakikisha ndege hiyo hailipuki, waliamua kuzunguka katika kijiji hicho hadi ilipoishiwa mafuta na kuanguka.
Ni miaka 79 sasa tangu ndege ya kivita kuanguka katika eneo hili la Kichazi, ambapo pembeni yangu naye mtu ambaye anaijua historia zaidi, ilikuwaje hadi ndege ikaanguka, na kama kuna mabaki yote basi mtaweza kujua kupitia mahojiano yetu haya.
Ndege imeanguka mwaka 1940 katika eneo hili la Kichazi. Na sababu ya kuanguka kwa ndege hii ilikuwa ni ya taifa la Uingereza, ilikuwa ikishiriki katika vita vya pili vya dunia na ilikuwa ni ndege ya kijeshi.
Baada ya kuanguka kwa ndege hiyo, juhudi za makusudi zilichukuliwa na serikali ya Uingereza kuweka alama ili kutambua ndege hiyo ilipoanguka.
Taifa la Uingereza kupitia ubalozi wao pamoja na serikali ya kikoloni wakati huo, mtawala alikuwa ni Saidi Khalifa, walikuja hapa kwa ajili ya kuiona na kuchukua baadhi ya mabaki ambayo wanayoyahitaji na vingine wakaviacha hapa hapa. Ndipo walipojenga kinara hichi kwa ajili ya kuonyesha na kuweka kumbukumbu halisi ya wapi ilipoanguka hiyo ndege.
Licha ya uwepo baadhi ya mabaki machache ya ndege hiyo, inaelezwa kuwa wananchi wamechukua mabaki hayo kwa kuyatumia kwa shughuli mbalimbali.
Kulipoingia habari hizi za kuuza vyuma chakavu, mengi yao yaliuzwa, lakini yaliyobakia yapo vijijini na tushafanya uratibu wa kuyaratibu yale yote na wanayoyamiliki kwa sasa, hata majina yao tunayo tayari na wako tayari kuyatoa, isipokuwa tu kuna baadhi ya prosesi fulani ambazo tunazifuatilia. Muda sio mrefu watayawasilisha hapa na yatakuwepo hapa.
Pamoja na hayo, harakati za kuendeleza historia hiyo zinaendelea ili kuliweka eneo hilo katika usimamizi mzuri na kuibakisha historia hiyo muhimu kwa vizazi vijavyo.
Idara ya utalii wao nadhani washafika hapo, wamepewa jukumu la kuja kujenga makumbusho ndogo na yale mabaki yote ambayo yalikuweko mitaani pamoja na haya. Na si haya tu, hata hapa chini hapajachimbwa. Pia tukichimba hapa chini pia tunaweza tukakuta mabaki, baadhi ya mabaki.
Mkononi mwangu ni baadhi tu ya mabaki ya ndege ya kivita yaliyoanguka hapa Muungoni, ambapo mpango uliokuwepo sasa kupitia idara ya utalii ni kulihifadhi eneo hili na mabaki haya ili iweze kuvutia zaidi watalii wanaokuja kuzuru Zanzibar pamoja na historia kwa ujumla. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi wa Azam News.